Na mwenye kufanya hivyo Allah anasifa, anasema fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna, Allah amewaandalia wanawake wenye kufanya wema waume zao, minkunna, miongoni mwenu nyinyi, ajran adhima, amewaandalia malipo makubwa zaidi. Kwa hiyo ni fursa hii ya wanawake kuwafanyia wema waume zao, kuwafanyia mazuri waume zao, kwa sababu kufanya vile anakuwa na daraja kubwa ya malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wanawake hawajui, lakini pepo zao au pepo yao ni nyepesi sana kama watafuata yale ambayo Allah tabaraka wa taala ametaka yafuate. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke anaposwali swala zake, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, akamtii mume wake, ataambiwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, ingia katika pepo kwa mlango wote unaotaka. Aswali swala zake tano, afunge mwezi wake wa Ramadhani, hifadhi utukufu wake, amtii mume wake. Akifanya mambo haya, Allah atamchaguza mlango anaotaka yeye waingie katika pepo. Wanaume mmeambiwa hivyo, lakini wanawake wenyewe fursa hii hawajui. Leo mume kwa mkewe ameishi zaidi ya miaka 20, lakini hajui huo wema wa mke zaidi ya kumpikia na kumfulia, na pia kwa ulazima. Bwana, mimi maguo yako haya kama kufanya kazi gereji, bwana mimi tayari utakuja kwa mwenyewe, sawa, lakini fanya ihsani basi, na msiwe na chuma kule, hana muda wa kufua. Wanawake wamekuwa ni manunda kwa waume zao. Siku moja tulisema hapa, imefikia wanawake kutokuwa na wajibu, kutojua wajibu wao katika nyumba zao. Kama kunafanyiwa changing, mtu akarudishwa upya barobaro, hajaoa, akaambiwa haya, tukuendeleze, tukurudishie mke wako huyu au utaoa mke mwingine. Watu wengi hapa huyu mama mwanakombo huyu tukuozeshe tena au wasema aendelee kwengine au utafute mwingine. Wake wengi wasingerudi na waume zao, kwa sababu wake wengi hawajui wajibu wao. Wallahi, wamezifanya ndoa kana kwamba ni desturi kwamba kaolewa pake wanja akae pale nyumbani.